Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwakaribishe kwenye mkutano wetu leo jioni hii ambapo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna mambo kadhaa ambayo tunataka tuyazungumze na nyinyi waandishi wa habari ili kuwahabarisha umma, lakini pia kuweka baadhi ya mambo sawasawa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, jambo la kwanza ningependa sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya za kuwatumikia Watanzania. Mimi ni mashahidi, nimeona rais anafanya kazi kubwa hata kwenye mkoa wetu. Mfano, tukizungumzia kwenye sekta ya afya, ukienda pale Longido, wilaya ya Longido, utaona hospitali nzuri na ya kisasa yenye vifaa tiba vya kisasa. Lakini ukienda pale wilaya ya Ngorongoro, pia Mheshimiwa Rais alifanya kazi nzuri. Mmeona amejenga hospitali kubwa ya wilaya, wale ndugu zetu wa Ngorongoro watapata matibabu vizuri, hawatasafiri tena umbali kutoka Ngorongoro mpaka hapa labda Mount Meru kilomita 400 na 400 kadhaa. Kwa hayo ni maendeleo makubwa. Lakini nenda Karatu, nani alione hospitali ya wilaya ya Karatu? Tumeona hospitali nzuri na ya kisasa, lakini pia nenda wilaya zote katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha tunaendelea kumpongeza na kumtia moyo, na sisi ambao tuna wajibu ambao tumepewa na chama wa kuhakikisha tunamlinda rais wetu, tunalinda viongozi wetu, tutaendelea kumlinda, tutaendelea kusemea mazuri yale yote ambayo anafanya kwa ajili ya Watanzania, hususan kwa vijana wa mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia lipo jambo la pili ambalo hili ningependa tuliweke sawasawa kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kama mnavyokumbuka, tarehe 16 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa shule za sekondari za mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule kulikuwa na ualiko wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu Mrisho Mashaka Gambo, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alizungumza maneno yaliyojaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wateule wanaoletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha. Maneno yale sisi kama Umoja wa Vijana yalitufedhehesha, na tukasema tuje tuongee na wanahabari, kama ataendelea na tabia hizi, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutaridhika, na muda mwingine tutafikiria kutoa mapendekezo kwenye chama ili chama kiweze kuchukua hatua zaidi. Amezungumza maneno gani? Wakati anaongea na wakuu wa shule ya sekondari alisema kazi ya mbunge ni kuwafurahisha wananchi, lakini akasema kazi ya wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kumfurahisha aliyewateua. Ndugu zangu, ukiangalia yale maneno yamejaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais. Mimi naamini Mheshimiwa Gambo alikuwa ni DC, aliteuliwa kipindi hicho na Mzee Kikwete, lakini baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Anataka kutuaminisha kipindi kile alipoteuliwa, kwa kazi yake alikuwa ni kuunda mapambio. Hakupimwa kuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, kumbe alikuja kufanya kazi ya kuunda mapambio. Lakini sisi tunaamini wateule wote wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wale wanakuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, na wateule wote wa mkoa wa Arusha walioletwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wameletwa kuja kuwatumikia Watanzania wa Arusha na wanafanya kazi nzuri. Kama zipo changamoto hizo Mheshimiwa Rais huwa anaziona, lakini akitaka kufanya mabadiliko, akiona kwamba mambo hayaendi sawa, anabadilisha ili lengo tu Watanzania waendelee kutumikiwa. Lakini kuwasema viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais anateua viongozi wengi, wapo wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, waziri mkuu. Maanake wale wote hawafanyi kazi ya kuwatumikia Watanzania, wanafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufurahisha Mheshimiwa Rais. Hizo ni kauli za kufedhuli. Lazima sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko kwenye huu mkoa Tunamkemea kwa vikali na aache hizo tabia za kuleta kejeli kwa viongozi au kwa wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, na ajifunze lugha za staha, ajifunze utamaduni mzuri wa kuongea maneno mazuri. Hajakatazwa kuwatumikia wana Arusha waliomchagua, lakini pia wana Arusha hawa hawakuchagua tu kutoka kwa Mloya. Yule ni mbunge wa CCM, anatakiwa kujua wana CCM wote walimchagua, lakini kupitia CCM ndio rais alipatikana, na rais alipopatikana kupitia CCM ndio akateua hawa wateule ambao sasa wanafanya kazi kwa mkono mrefu wa taasisi ya urais ya kuwatumikia Tanzania. Kwa hivi kauli za kejeli, kauli za dharau, kauli za dhihaka aziache. Lakini jambo lingine, amezungumza kwamba Watanzania hawako huru, wanaminywa, serikali inatumia mabavu. Serikali ipi ilizungumza inayotumia mabavu? Serikali ambayo ni mwake yeye anafanya kazi kama mbunge, serikali ambayo kila Mtanzania sisi tunaamini yupo huru na anafanya kazi zake, na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Lakini wakati huo muda mwingine akiongea mbele za watu kule, rais anafanya kazi, lakini wakati huo huo anamdhihaki, anamdhalilisha. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, watu wako huru, na demokrasia Tanzania ni demokrasia kubwa sana. Ndio maana leo kila mtu anafanya siasa anayoitaka, na uhuru ni mzuri sana. Watanzania hawako kwenye kifungo, Watanzania wako wanafanya mambo yao kwa weledi, wanafanya mambo yao hali ya kuwa hawavunji sheria za nchi yetu. Lakini ndugu zangu, ushauri wetu kwa Chama cha Mapinduzi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mara kadhaa ndugu mbunge amekuwa akitoa maneno mbalimbali, tunakishauri chama chetu. Sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu, kwani amekuwa na jeuri, utadhani yuko juu ya chama. Mimi naamini na sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba ya CCM, hakuna kiongozi yeyote aliyeko ndani ya CCM ambaye yuko juu ya CCM. Wote tuko chini ya katiba ya CCM, na yeye kama anaona basi huko CCM sisi anaona na bano, basi mlango uko wazi. Chama kimruhusu watoto ili tupate mwana CCM atakayetoka miongozo, atakaye kitetea chama wakati wote, atakaye linda maslahi ya CCM na ili ya maslahi yake. Naomba kuwasilisha ndugu waandishi wa habari, hayo ndio niliyowatia jioni ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ukisoma kanuni ya Umoja wa Vijana itataja viongozi wakuu wa jumuiya, na ukiangalia katika viongozi wakuu pale yuko mwenyekiti, yuko katibu. Lakini mimi sasa hapa nikisema, nasema kwa niaba ya Umoja wa Vijana, sababu ni sehemu ya viongozi wa Umoja wa Vijana. Na tunapoona chama chetu au kuna watu wanaashiria uvunjifu wa taratibu za chama chetu, sisi hapa tumekuja kukishauri chama kwa sababu yeye alisema hadharani, na sisi tunataka kumwambia hadharani kwamba hichi unachokifanya sio sawa, sababu amekuwa naye anapata maadili, maana yake tuliongea na humo humo ndani, ukitoka nje tunaruka na wewe, na sisi moja kwa kazi yetu ndio hiyo. Yaani ukisema kwa njia ya ustaarabu, tutakuheshimu, lakini ukiruka nje kwenda kuleta dhihaka, hasa inayomdhihaki Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM, hatutakuacha hata kama utakuwa na matendo kiasi gani.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.